Tumeshazungumza kwamba unaposema neno dini, neno dini sio la Kiswahili. Neno dini ni neno ambalo linatokana na lugha ya Kiarabu. Unapolifasiri katika lugha ya Kiswahili manake ni njia, sio njia ya kwenda Mbagala wala Kariakoo wala Chang'ombe wala Marekani, bali ni njia ya kwenda mbinguni. Hasa Yesu anasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini kweli kwa Mungu peke yake. Ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu mpaka break ya kwanza kwa Yesu. Huo ndio msingi wa maandiko. Msomaji, 720 Qur'ani haraka haraka.
Nipo 720 nitasoma katika jina la Yesu. Na wachawi, na wachawi,
Aha, sio katika jina la Yesu. Unasoma Qur'ani katika jina la Yesu, wewe vipi bwana?
samani, na wachawi wakapinduliwa,
Ah, soma. Na wachawi, wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wanafanyaje?
wakapinduka, wakasujudu.
Unaona kazi hiyo? Hiyo ni Qur'ani. Wachawi wakapinduka, wakapinduliwa, wanasujudu. Ukimwona mtu anasujudu ovyo ovyo bila kuona kitu mbele, huyo ni mchawi au mwanga. Je, Waislamu ni wachawi au sio wachawi? Qur'ani 2:102 shuka chini. Haraka haraka.
2
Jenga swali.
102 shuka chini, malizia hiyo nijenge swali.
aya 2:102,
Hapo Waislamu wakija wanaongea muda mrefu sana. Lakini naam.
2:102 aya 2:102 inasema, wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman, na Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi.
Ndiyo. Aha. Twende kazi. Twende chini, sasa shuka chini moja kwa moja.
Chini nasema Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman.
Aha. Ndiyo.
Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Twende kazi. Aha.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, basi na hawa wachawi wa Kiislamu, basi na hawa wachawi wa Kiislamu.
Rudia tena. Rudia tena. Wakristo haleluya. Jamani, Qur'an nasema Waislamu ni wachawi sio wachawi? Ndio maana ikasema wachawi wakapinduliwa, wakapinduka. Allahu akbar.
Haya, jenga swali.
Swali. Tumesoma kitabu cha Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 203 juzuu ya 460. Muhammad anasema pepo ya Waislamu iko chini ya miguu ya akina mama. Waislamu mnakwenda chini ya miguu ya akina mama kutafuta nini? Kulikoni huko?
Haya.
Ndugu zangu Waislamu, katika sura ya 22 aya ya 3 surati Haji, Mwenyezi Mungu anasema msiongee mambo msiokuwa na elimu nayo, hasa ya dini. Lazima unapoongea jambo la dini uwe na elimu kweli kweli. Ndugu zangu, Muhammad na uchawi, Muhammad kaja nyuma, uchawi umeanza kabla ya Muhammad. Msiongee mambo msiokuwa na elimu nayo. Hebu 8:9 Matendo ya Mitume.
8:9 Matendo nasema,
8:9 Matendo ya Mitume.
na mtu mmoja jina lake Simeon
Mtu mmoja jamani, Simeoni Mkristo Muislamu, jina lake ni Simeon.
hapo kwanza
Hapo kwanza
alikuwa akifanya uchawi.
Simeoni ni mchawi hatari. Hebu nakuulizeni ndugu zangu Waislamu, kama kweli hawa ndugu zetu wanaongea kwa elimu, Simeoni na Matendo ya Mitume kitabu hiki na Muhammad, nani kaanza? Simeoni imeanza na Injili imeanza, halafu ndio imekuja Qur'ani. Kama Waislamu wa sasa ndio wachawi, Uislamu wa Simeoni kamfundisha nani? Na Muhammad hajaja. Musa katoa aya ndugu yangu hapa, wachawi enzi ya Farao, imo kwenye Qur'ani na imo kwenye Biblia. Wachawi enzi ya Farao, Muhammad hajaja wala Musa, nani, wala Yesu hajaja. Wachawi walikuwepo. Uchawi huu kauleta nani ikiwa Uislamu ndio uchawi? Lazima mjifunze ndugu zangu. Hebu jifunzeni wachungaji hekima ya maongezi. Tumswalieni mtume wa Uislamu. Hebu nisomee 13:6 Matendo ya Mitume.
13:6 Matendo nasema,
Muhammad hajaja wala Waislamu wa sasa hawajaja.
inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Nasemaje? Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema walipokwisha kupita Pafo,
wakamwona mtu mmoja mchawi Nabii wa uongo, Myahudi,
Nani huyo? Mchawi. Tena nabii wa uongo, tena Muyahudi kabla Muhammad hajaja,
jina lake Bar Yesu.
tena jina lake jamani Yesu huyo, Bar Yesu chawi. Tumswalieni mtume wa Islamu. Hivyo nyie kwa Islamu mnaitwa majina ya kina Yesu Yesu. Nakuulizeni, mnaitwa majina ya Yesu nyie? Sasa wachungaji, inapotakiwa usiangalie Muislamu, hebu angalia Uislamu unafundisha nini. Muislamu ni binadamu anayetakiwa aufuate Uislamu, na Uislamu unakataza kazi ya shetani. Hata Qur'ani unapoisoma Mungu anasema 7:200 Qur'ani inasemaje?
Qur'ani 7
Sikilizeni vitu hivyo.
7 ngapi mwalimu?
200.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na kama wasiwasi wa shetani ukikusumbua
Mungu anatuambia Waislamu kama tunahisi kuna shetani na wasiwasi anatutia sisi Waislamu,
kuona kwa nini nisiwajibu masafihi hawa, basi sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
ndiyo sema mina shaitani rajim. Waislamu, jambo letu lolote tunalolianza tukijua kwamba sheitani ni mwenye kumjaribu Muislamu, sheitani ni mwenye kumjaribu mwanadamu. Kila tunapoanza kuisoma Qur'ani na mambo yetu tunaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ina maana tunamlani sheitani na kazi zake na ushenzi wake. Sasa vipi wewe tena useme Waislamu ndio dini ya shetani? Na Mungu anasema ukisema Uislamu ni dini ya shetani unautukana. Sura ya 26 aya 210.
26:210 maneno ya Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika.
Ndiyo, changamka kidogo.
Wala mashetani
Mungu anasema wala mashetani.
hawakuteremka nayo hii Qur'ani.
Waislamu tunaisoma Qur'ani na tumekuwa Waislamu kwa kuikubali Qur'ani. Qur'ani si kitabu cha mashetani, na tunapoanza kuisoma Qur'ani lazima tumlani shetani. Wapi Wakristo mnapoanza kusoma mnamlani shetani kwanza? Wapi? Kwa hiyo usiufananishe Uislamu na ushetani.
Mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Qur'ani haikuteremka na shetani.
kama wanavyodai kusema hao makafiri katika kuitukana Qur'ani.
Kama nyinyi makafiri mnatukana tu. Mungu anasema ukimuona Mkristo anakwambia Uislamu na Muhammad ni kitabu cha shetani na yeye mwenyewe shetani, huyo anautukana Uislamu, tena yeye ni kafiri. Qur'ani na Muhammad na Uislamu si dini ya shetani. Mungu anakataa. Sasa mnapokuja hapa muwe na elimu ya maandiko ili mnirudishe kanisani. Bwana tupeleke kule mbinguni nikaishi nawe kwenye mji wa lulu. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani lulu.
Haya, muda wako umeisha.
Ili nirudi kanisani. Ukristo ni upagani, vunjeni, vunjeni nirudi kanisani. Bwana akae nanyi. Ili nirudi leo tena. Mtikila, nimemwambia Mtikila nimekuacha kanisani, sema leo, vunja hiyo mada. Anakuja hapa hajui, anajenga mada.
Akimbiaje
Nyayo za Waislamu pepo yao iko chini ya mama zao. Mwalimu wangu kajibu, usipomuheshimu mama na baba yako au mama, huwezi ukapata pepo. Tena Yesu anasema muheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Maana yake siku zako za siku ya peponi upate kuhesabiwa wewe ni mwenye haki. Sasa leo haujui maneno ya Mwenyezi Mungu kiroho, wala haujui maneno ya Mwenyezi Mungu kimwili, unayaendea jumla jumla. Wachungaji wa Kikristo, kuweni na elimu ya kuwafundisha watu habari za kiroho,
Muda wako umeisha.
habari za kiroho. Takbir!
Muda wako umeisha.
Haya Waislamu, takbir!